Ruto two terms. Wale watu ambayo wanapiga mdomo, wale watu ya ukabila ni wale ambayo wameongoza nchi hii kwa miaka 35. Sisi hakuna mtu ametoka hapa. Huyu Kindiki hata mkimwona hivi akitoka huko kwa mlima, yeye ni Mumeru. Na hao watu hawajawahi pea hao Wameru nafasi hata moja. Kwa hivyo Kindiki, tuko na wewe, tuko na wewe. Ni Ruto tu alionea huyu Kindiki heshima. Seneta wa Nairobi anapinga Raila, seneta wa Nairobi anapinga President William Ruto. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Hatujawahi kuona seneta ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama seneta ya Nairobi. Na tunataka yeye akae huko Nairobi. Hatutaki alete hiyo mambo juzi walileta hapa kufuja na Bungoma hii, wanaleta watu kina Natembeya kuharibu kaunti yetu, wanaleta mheshimiwa yule alikuwa former deputy president Rigathi kuharibu nchi hii, na sisi hatutaki watuchokoze, lakini wakituchokoza sisi, sisi si wajinga, tutasimama na wao. Lakini watangazia mchezo wapeleke kule kwao. Huyu seneta anapinga Raila na Raila ndiye alimpea hii kazi ya seneta. Alisimama hapa alipata kura 20. Sasa analetea sisi mambo ya huko ya hiyo ya wale watu, mambo ya Tawe, mambo ya Wamunyoro, ati analeta Bungoma, anatusi Wetangula, ati wale wanatusi Weta, wale wanatusi William Ruto. Na kuambia Sifuna kaa Nairobi, na yeye hata rudi kuwa seneta tena. Hawa jamaa wameongoza nchi hii kwa miaka 35, jamii moja, na hakuna yule alisumbuliwa yoyote akasumbuliwa kama vile wanatusi na kusumbua William Ruto. Kwani hawa ni nani? Hiyo jamii ni gani? Ati mtu kama ni kabila ingine akichukua uongozi, mnafanya hivi vile wanafanya, vile wameharibu nchi yetu, vile wameleta maandamano, vile wameleta vifo. Hawa ndio wanaleta watoto wetu kukufa, na alafu wanakuja wanapiga mdomo wakisema serikali. Serikali kitu gani? Serikali haiwezi ua watu yake. Opposition ndiye imeua watu, ndiye imeua watoto. Hakuna nafasi ya watu ambayo wanaleta vifo kwa youth. Vijana ndio sauti ya Kenya.